Katika kidogo na data na mwita sheri, akitingisha bodi napiga kelele.
Kipindi hewani sasa Ulangani The Avenue mawazohuru, naitwa Anganile Thompson. Kwa mara ya kwanza kabisa Rais John Pombe Magufuli alishindwa kujizuia na akaamua kumuita kijana mmoja mwanamuziki na kumwambia nyimbo zake anazipenda sana. Sasa kwa sisi wa Tanzania tumeona kwamba kwa siku 200 ambazo katongoza rais, tukajua kwamba yeye ni mtu very serious sana, mtu wa kazi kazi, lakini juzi kati akashindwa kujivumilia, akamwita kijana mmoja, bwana, nyimbo zako nzuri sana, akampa mkono. Tuongee naye kijana mwanamuziki huyo kufanya naye mbalitwa na Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa kipindi hiki hapa unaweza kutumia maswali yako wewe mgeni mbona umeleta studio. Unaweza kutumia voice note kwenye WhatsApp. Namba ya WhatsApp hiyo hapo unaiona. Tumia voice note ya swali lako ambao unataka kumuuliza. Yeye akija hapa namchezesha hiyo swali, alisikia alijibu, ili wewe mwenyewe uweze kujiridhisha roho yako kama una swali lako lolote kwa msanii ambao amleta hapo, mgeni yote awe msanii, mjasiriamali, mfanyabiashara, actor, yoyote vile. Kwa hiyo kwa muda wa leo lakini pia tuna Red Bull ambazo unaweza ukajishindia mwenyewe katoni lako la Red Bull, lakini pia na wine za Mohans wine. Kwa hiyo jinsi ya kushinda ni rahisi sana. Nina wine kwa ajili yako wewe, weekend yako ninogeshe. Nina wine, nina Red Bull, katoni lako unapata pote pale ulipo Tanzania yapo, pote pale nakuletea ifike. Na last week mshindi wetu alikuwa anatokea Morogoro na tayari mzigo uko njiani wa kumfikia yeye hapo. Kwa hiyo wewe hapo jinsi gani kushinda Red Bull hizo hapo na wine kwamba unanitumia tu kama una swali unanitumia, au kama una kipindi unakiangalia unanitag kwenye Instagram, kwenye Twitter, Facebook, pote pale niambie kwamba kipindi unakiangalia, hiyo inatosha kabisa wewe kujishindia. Kwa hiyo kwa muda nusu saa, karibu sana kwenye The Avenue.
Nishike nikushike nishike, nishike nikushike nishike, twende kati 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 ka ka umagalelo kati kati ka ka kati.
Msanii wa kwanza kabisa ambaye daktari rais wetu John Pombe Magufuli kumkubali kwamba anapenda mziki wake na akamwambia yeye tuko naye leo Christian Bella, lakini pia nyimbo yake mpya. Kaka, niambie kwanza, katika kawaida sisi tuvoona alivyoingia rais, kila mtu akahisi kwamba rais yuko very serious, kwamba mambo ya kazi kazi peke yake, lakini kwa mara ya kwanza kabisa akasema kwamba anapenda mziki wako kama msanii wa kwanza.
Yeah. Ndio.
Kwanza hiyo wewe ulichukuliaje?
Yaani ni furaha kupita maelezo. Ni kitu kikubwa. Kwanza lazima nisikie furaha sana kwa sababu sio rahisi. Unajua president yetu mpya ana msimamo tofauti sana.
Kabisa.
Yaani hisia zake haonyeshi ovyo ovyo. Yaani iko tofauti. Iko kikazi zaidi, lakini hata mtu anakuwa kikazi zaidi, lakini kitu kinaitwa music ni kitu cha mwisho cha dunia ambayo inaweza kukusaidia feeling fulani.
Ya kweli kweli.
Inaweza ikakupa wazo. Inaweza kupa, ndio maana hata Mungu, kwa Mungu unasema kwamba Mungu ana maangel ambao 24 hours wanampigia muziki.
Wanaimba. Ndio ndio.
Kwa nadhani kwamba mimi ndio najivunia kusikia kwamba mzee anapenda kazi zangu.
Lakini kuna wasanii kibao wengi sana bongo wakali.
Yaani ndio.
Kwa hiyo nikahisi kwamba rais akaamua akapenda muziki wako wewe na akaamua akwambie kabisa.
Unajua kila kitu pia ni uwezo wangu unaonekana live. Ningekuwa mwongo mwongo pia sidhani kama anaweza kukubali kitu ambayo haina maana, yani ambayo ki make sense. Yani lazima kuna vitu vimemgusa kutokana na uimbaji wangu, message ninazotunga, vitu ninavyoviimba imemtouch. Kwa hiyo pia ni nyota, hii ni nyota pia.
Unahisi kuna baadhi ya wasanii ambayo hiyo watahate, yani itawauma kwamba jamaa ndio kapewa shavu na rais, sio wengine hawajatambuliwa hadharani kama wengine.
Ni nyota. Sina wazo ya kufikiria vitu kama hivi, lakini kwa binadamu vitu kama hivi ni kawaida.
Lakini
Kwa hiyo mtu akijisikia vibaya, anajifikiria, anajihisi vibaya mwenyewe tu, anajiumiza mwenyewe. Lakini sina wazo kuona kama watu wanaweza kaona kwa nini. Lakini bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi, si ndio?
kweli kabisa. Wewe na rais mlikuwa mna uhusiano labda kabla ya kuja kuwa rais, labda kwenye labda mikutano yake huko wakati kwa waziri nini kabisa?
Sijawahi kukutana naye, sijawahi.
Uf.
Na kampeni mimi nilikuwa busy, sikufanya kampeni ili yes, kufanya kampeni ilikuwa tabidi nifanye.
Kabisa kufanya kampeni.
Nilitakiwa kufanya kampeni, lakini nilienda kuangalia familia Sweden.
Okay.
Kwa hiyo time ambayo ya kampeni mimi nilikuwa sipo, lakini nilikuwa kwenye list ya watu kufanya kampeni, nilikuwa sipo. Lakini nilikuwa naangalia meeting zake, niliona mtu mwenye msimamo sana ambao ataleta mabadiliko, ataleta system fulani hivi amazing ambayo atasaidia. Kwa kitu kimoja ambacho naweza kumsifia Mheshimiwa Rais, Ni ya kuweka kama shule.
Okay.
Watu wanasoma shule kuanzia primary mpaka sekondari, watu walipi ada.
Yeah. Boya bure.
Hii kitu ningeomba hata kwa nchi yangu ingekuwa kama hivi, tungekuwa ingesaidia vijana wengi sana. Kwa ni kitu ana vitu vingi anafanya, lakini nilivyosikia hiyo taarifa mara ya kwanza, yani kwa sababu nilikuwa sina uwezo kukutana naye.
Yeah.
Yani nilimpa big up ya kupita maelezo, kwa sababu elimu ndo inajenga nchi. Elimu ndo inafanya vijana wasio wauni. Mtu akipata elimu ndio inamsaidia kesho awe nani katika jamii.
Kweli kweli kweli.
Kajali vitu, anajali vitu msingi sana. Nilipenda sana hiyo kitu alichokifanya, namkubali sana yani. Sasa ikatokea kwamba nikaambiwa kwamba mzee anapenda kazi zako, nikisikuamini.
Nikaona kwenye Instagram kwamba umempatia mkono, ilikuwaje kwaje wewe?
Ndo mara ya kwanza nilisikia furaha sana kwa sababu nilichaguliwa kwenda kuburudisha Mwanza kwenye mkutano wa rais. Alivyofika kwenye eneo, alivyotulia kwenye kiti, akamwambia kwamba itabidi apate burudani kutoka kwa Christian Bella.
Ah?
Yeah, wakanipandisha mimi katema ambao yeye alivyofika, nikasikia furaha sana.
Acha utani.
Mimi mwenyewe nikasikia furaha, sema hapa sasa mheshimiwa atanisikiza mimi tena kwa mara nyingine. Lazima nifanye kazi nzuri, ajue kama mimi mwenyewe namkubali yani.
Eh.
Kwa hiyo nilianza kuimba kwa feeling sana, nikaingiza vitu ambao za kumfikisha ujumbe, nikampa ujumbe yani.
True, true. Ukaongeza mambo mengine zaidi.
Nikaongeza manjonjo, nikampa ujumbe, nikamsifia anavyofanya kazi nzuri.
Eh. True that, true that.
Nikasema kwamba maskini waende wapi, waende kwa Magufuli.
True, true, true.
Nikasema kwamba wanyonge waende wapi, rais yetu mtu wa watu, anapenda maendeleo.
Kazi anafanya kwa kweli.
Yeah, of course yani. Nikamwambia vitu vingi pale, nakumbuka mwenyewe, na nikamuomba appointment. Na nikamuomba ya lazima suli baba, unajua wale wanaoongoza kila siku lazima tuwaone kama baba, kina baba zetu tunaona kama Mungu zetu.
Appointment yako. Yeah, true, true. Yeah.
Unajua baba ni Mungu.
Yeah, kweli. Mungu wa duniani.
Kwa baba ni Mungu wa duniani.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Tanzania baba yetu ni Magufuli.
Yeah.
Kwa hiyo unavyopata chance kukutana kama umekutana mtu ambao unaweza kumwambia vitu fulani ambao akusaidia hata kimawazo. Pia kwanza ni baraka.
Kweli, true.
Kwanza kukaa naye, kupeana mkono, kuongea naye ni baraka. Umekutana mtu mkubwa siku ambayo anaweza kuambia njoo nyumbani, anakuongeza, yani anakusafisha nyota yani.
Kwanza ile nyimbo alicheza kidogo au yeye kusikiliza?
Yeah.
Tunajua mzuka wa muziki kuna mengi.
No, pale ilikuwa sio mambo ya kucheza. Walikuwa kwa sikupiga muziki makelele, nilikuwa napiga freestyle na kinanda.
Ah, okay.
Sikupiga zile fujo, nilikuwa na freestyle na vinanda. Kwa hiyo kila mtu humo ndani, sio rais mwenyewe, kila mtu humo ndani alikuwa kwenye feeling ya kuelewa, da, Bella huyo.
Kati kati katika ka bomagalelo kati kati ka katika malembe mwana mama Bela bela eh, Bela.
Mimi ni the best kutokana na Christian Bella, ni king of the best melody, Obama,
Eh.
Msanii wa kwanza wa muziki wa dance ambao ana upload ngoma YouTube, inapata kwa 24 hours inapata views 100,000, haijawahi kutokea.
Sure, sure. Na nyimbo yako mpya hii Nishike, nitakuiangalia tu muda si mrefu, imeshazidi zaidi ya 100,000.
Nishike, yeah. Yeah. Yeah, inaenda ile ishaingia 200,000. Kwa hiyo ilikuwa katika 24 hours 2 days yani ndio ilikuwa imepiga 100,000.
Yeah. Yeah.
Haijawahi kutokea. Sisi tunaangalia kwenye YouTube ngoma za wasanii na bendi na kuingia kwenye YouTube inakaa mwaka nzima ina views 10,000.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo watu hatuangalii sana yani.
Familia yako umesema ipo Sweden.
Ndio.
Ni mke na watoto.
Ndio.
Watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa nini umeamua kwamba wewe unaishi Bongo, familia inaishi Sweden?
Kule watoto wanasoma huko.
Ah.
Ndio. Yeah.
Na mke pia ni mtu wa Sweden au mke ni
Ni Mtanzania lakini wanakaa huko. Yeah.
kweli.
Watu wa nyumbani tu.
Sasa ni kwamba wewe una miss familia, labda ukikaa peke yako huku familia ipo kule inakuwa inakudistract.
Na yeye mimi niko hapa kwa sababu no, ni kwa sababu kazi yangu inakubalika hapa.
Ah.
Hapa ni nyumbani kwangu, unajua hapa niko nyumbani, kazi yangu inakubalika nyumbani.
Yeah, true, true, true. Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo nisiwezi kwenda kukaa Ulaya kwa sababu ni enjoy magorofa au nikafanya kazi ofisini. Kule hamna ustaa yani. Ustaa ni wazungu. Mastaa Ulaya ni wazungu. Kuona black na hit Ulaya si rahisi.
labda Marekani lakini sio sana.
Labda ya Marekani.
Yeah.
Na style ya muziki mimi naimba mimi siwezi kuita Ulaya.
Kweli kweli.
Unajua Ulaya yani
So mara ngapi unaenda Sweden?
kama nimeenda mara ngapi?
Yaani Sweden mara ngapi kwa mwaka unaenda?
Inategemea mara 3, mara 4, mara 5.
Ah. Kwa hiyo siku nyingine uko nyumbani peke yako nini au
Inategemea. Mara nyingi niko nyumbani mwenyewe.
kuna wengine ambao wanamsaidia wife au wewe unatulia tu unachill?
Kule
Wani huku ukiwa nyumbani peke yako.
Kuna dada wengine ambao wanakuja yani unakuwa nao?
Kusaidia? No, hapana, mimi nakaa mwenyewe na brother zangu.
Eh.
Yeah, nakaa mwenyewe. Mara nyingi hata dada kazi nakuwa sina, dada kazi anakuja kama mama akija. Mimi nakaa na wana yani.
Okay.
Tunakaa home yani na wanangu, wasanii wangu wengine tunakaa nao nini. Yeah, napenda kuwa na watu nini, mastori, kucheza magame sana. Tunapika machakula yani, kiumeni yani.
Eh.
Yeah.
Masista dua huko wakaribishi kabisa sana.
Mimi sinaga.
Kwa sababu unajua wife hayupo mambo kama hayo, sijui.
Unaona? Sasa ni kama mimi ni mtu, ya mimi ni mtu kukaa na masista du. Sio napenda sana wanawake, muziki wangu napenda na wanawake, lakini
Eh. Eh. Aoni kwamba kuna ushawishi sababu wife hayupo mara nyingi yupo kule sijui.
no, haya mambo sikizi, yani mimi ukaribu, maswali yako ni mazuri.
Mm. Mm.
Yani sinaga ya mazoea kwamba kukaa sana kwenye makundi na wanawake yani.
Mm. Mm.
Sio style yangu yani.
Okay.
Ndio maana tungekuwa hivyo ushaona mapicha picha zangu hata kwenye gazeti.
Ah, kweli.
Yaani mimi naepuka epuka.
Afuna skendo hauna unajua.
Sio kama nachukia. Yeah. Sio kama nachukia, sio kama sio kama nakataa wanawake, no.
Au upo. Eh.
Napenda kuweka kwa sababu watu sisi weusi tunapenda kufikiria vibaya. Tunaweza kuwa nazoea kukaa kundi na wanawake lakini wataenda wataitengenezea mazingira nyingine. Unaona?
Yeah.
Watu wataanza kuitengenezea mazingira nyingine. Ndio maana mara nyingi napenda kuchill na wanaume, yani kukaa.
Imagine tu kuondoa skendo zile.
Ya, ukianza kukaa na wanawake naanza, jamaa yule anapenda madem sana, si unajua zile.
Eh.
Afi sio fresh.
Kwa hiyo ushawishi ukija wewe unaukimbia. Maana lazima ushawishi uwepo, si ndio?
No, ushawishi kukaa na wanawake maana ni ushawishi.
Eh.
Ni company. Yeah.
Poa poa. Nishike ndio nyimbo yako mpya.
Ndio.
Ndio project yenyewe.
Yeah.
Kwa nini umeamua kurelease nyimbo hiyo wakati huu hapa? Maana najua kila msanii kwa muda wake ya kurelease nyimbo hapo ana plan.
Mimi siangaliage muda gani ya kuachia ngoma.
Mm.
Nikiwa tayari tu nimeona ni tayari naachia ngoma.
Mhm.
Toka mwaka uanze sijaachia ngoma, nilichukua time kwa sababu nilikuwa sipo, nimekaa miezi 4 Ulaya. Kurudi kwa tabidi niingie studio, nifanye video ili itoke pamoja na video kwa sababu nilichelewa sana kutoa kazi. Ndio maana nikafanya audio, nimerekodia hapa Bongo, video nimeshoot South Africa.
Urekodia Bongo au kule kule Ulaya? Ah, okay.
Nishike.
Siku hizi kuna mtu anasema kwamba kuna kasumba kwamba wasanii wengi kuchukua wanawake kwenye muziki kwa wazungu nini?
Kwenye video.
Kwenye video.
Kuna
Mpaka kuna watu ambao watu very famous people wakasema wakawa wanaponda hiyo kitu.
nimeona pia kwenye comment kwenye YouTube watu wamelalamika.
Mm. Yeah.
Nimeona kwenye YouTube yangu watu wamelalamika, lakini yule sio mzungu.
Yeah.
Unajua South Africa watu kuna yule ni mrangi tu.
Ah. Kuna wale ambao kama half caste fulani hivyo. Okay.
Yani yule sio mzungu. Nimeona comments za YouTube watu wengine wamelalamika kwamba kwa nini tunapenda kutumia mademu wazungu, lakini yule sio mzungu.
Yeah.
Alafu pia hatukupanga yeye ndo awe video queen. Kuna mtu mwingine ambaye tulipanga. Ikatokea kwamba ikashindikana kwa dakika la mwisho, kwa sababu tumtumie yule.
Ah, okay.
Tulitaka kutumia black kabisa, ile ngozi black black yenyewe.
Kwa itokea tu by the way.
Sasa imelitokea tatizo ambao alileta kucomplicate mwishoni, ataka
Lakini nasikia kwamba South Africa wasichana weusi wanakuwa wanaringa sana. Ni kweli?
kwa sababu yani wasichana weusi mbele za ambao wanaonekana weupe, kwa wale wanaonekana ma diamond sana.
Mm. Okay.
Ya, wanaonekana dhahabu. Hata Ulaya unajua, hata Ulaya ma black ndo wana kidogo wanaangaliwa sana kwa sababu wazungu wako wengi yani.
Unaringa. Yeah, true, true.
Kwa wanapenda ile black yani, kwa black anakuwa kidogo deal yani. Yeah.
Nikushasoma sehemu fulani kwamba ushawahi kufanya kazi na ulitaka kufanya kazi na Koffi. Hiyo ilikuwaje? Ulikuwa kwenye kundi lake au ulitaka kuingia kwenye kundi lake?
Sisi tuliomba kazi, tulikaa vijana kama watatu hivi long time 2004.
Long time hiyo. Okay.
2004. Tuliomba kazi, lakini kipindi kile Koffi alikuwa na team principal yake, ilikuwa ngumu sana kuingiza vijana wengine. Lakini jamaa hajawahi kunikatalia. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba tuje, nafasi ikipatikana tutaingia. Na sisi tulikuwa na matumaini kwamba wale walikuwa kwenye team, wale team A, kwamba kulikuwa tayari na tetesi ya wao kuondoka.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na moyo kwamba hao wakiondoka sisi tutapata nafasi. Kwa sisi ilikuwa kwamba tumeambiwa kwamba tu tunakuja, show tunaingia bure. Alafu ikawa na system ya mazoezi mazoezi sana. Sio tunakuja pale, tunakuja kwa Koffi.
Kwa kujua kwamba kijana anataka kuingia.
Yeah, of course alikuwa anijua, lakini si kwambao tulikutana naye tena. Sasa tumekutana sasa kiustar.
Yeah. Yeah.
Ili kwa story zingine hatukuiongelea tena ya mambo. Mimi nikamvalia sura nyingine yani. Nikamletea ustar pia. Kwa sababu nilikuwa nimesha change pia.
Hey. True, true.
Kwa 2007 si 2008 alikuja hapa. Alikuwa na kakaangu.
Yeah.
Alitaka kunichukua baada ya kusikia mimi na hit Tanzania. Niligoma.
Kwa sababu nilikuwa na matumaini kwamba mimi Bella,
Ujasiri ulipata wapi kumgomea Koffi?
yeah, of course. Alikuwa na kakaangu, ameshachukua kakaangu. Alafu alikuwa anataka nichukue na mimi. Kwanza niliona kabisa itakuwa kwanza cha kwanza haipendezi yani ukapiga stage moja na kaka yako, kwa sababu tunajua hiyo size ya muziki ya Kongo ilivyo yani. Ataanza kuwapigia competition, ataanza kuwapambanisha yani, atafute mkali nani. Unaona tayari inaleta sio vizuri. Alafu cha pili nilikuwa nimeshatengeneza kwa mapenzi na safari sio kifo. Nilijua kwamba njia yangu ni nzuri, wamenipokea vizuri Tanzania. Mimi ni mtu naweza kuwa steering mzuri sana Tanzania 2007.
Yeah.
Sasa nikiwa kwa Koffi nitakuwa mtikia verse, nimtikia chorus.
Toka huko nyuma backstage.
Kwenda kwa namtikia, nitakuwa namtikia. Sema si nikienda huko nitakuwa namtikia. Koffi hawapagi nafasi wasanii hivyo kaa. Ndio muziki wa Kongo ilivyo hivi. Unatikia unapiga verse moja basi, unatikia unapiga verse moja basi. Yes, mwenyewe steering anasimamia mambo yake anavyotaka.
Kwa hiyo ndio kuonekana, ndio uzasura kwa wengine wote.
Of course, yeah. Muziki wa Kongo tusimuona Fally Ipupa.
Yeah.
Msanii wa wasanii Fally Ipupa unawajua? Unaona wamesimama simama tu wanacheza na kutikia.
Atacheza tu.
Ndio ilivyo muziki wa Kongo.
Yeah.
Ndio wewe yani unaona Fally tu ndo anafanya kazi pale. Ndio muziki wa Kongo ilivyo. Wale wengine wataimba kidogo lakini steering ndo anafanya kazi sana.
Kwa hiyo ukapiga miaka 10 wewe uko nyuma tu, yani unacheza tu.
Uende mbele ufanye nini? Sio bendi yako. Subiri kufanya bendi yako na wewe ukae mbele.
Bela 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 mwana Nzambi sebe Obama milele mtoto Mungu Bwana kapinga moyo inawauma kila siku ni
Watanzania wamekupokea vizuri sana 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 sana.
Ndio.
Sasa hivi wanakuta wewe ni wewe mtoto wa hapa kabisa.
Mimi Mtanzania kabisa.
Unafikiri kwa nini wamekupokea vizuri muziki wako? Kati muda huo wakati huo unatoka kwenye Bongo Flava pia yenyewe ina hit. Wewe ndio mtu ambao umeweka dance music yani ikajulikana zaidi.
Kusema ukweli inatakiwa nipewe sifa zangu kwa sababu muziki ni kwenye wakati mgumu.
Siri nini?
Mimi nimejaribu kuonekana, kuweka sawa.
Kweli.
Unajua tangia 2010 kwenda chini muziki ilikuwa unaweza kufanya chochote watu wakakusikia.
Yeah.
Lakini ilivyoingia 2010 kupanda juu muziki kawa mgumu. Kizazi cha Bongo Flava kibadilika, vijana wamekuja kina Diamond, kina Ommy Dimpoz. Yani vijana walikuja kuleta mabadiliko.
Ndio kusumbua kabisa. Mabadiliko.
Lazima watu waelewe. Hawa ndio walivyokuja na mabadiliko ambao muziki wa dance ikawa ngumu. Wale ndio walileta kizazi kina Diamond. Ndio ilikuja kuchange vitu vingi sana. Walivyoingia wale vijana ndio ikapoza muziki wa dance. Muziki wa dance ikaanza kila bendi ikitoa ngoma haendi, kila bendi ikitoa ngoma haendi.
Kupotea
Mimi nilibuni cha ziada kwamba natakia kuwa Christian Bella sasa. Nisiwe tena Akudo. Ili kwamba tumesimama hivi pup kama bendi. Natakia niwe Christian Bella, nipambane na kina Diamond. Kwa sababu nikitumia Akudo siwezi kupambana na Bongo Flava.
Kweli.
Natakia niwe identity ya Christian Bella. Nitengeneze Christian Bella sasa. Kama tunaona Wakongo Fally Ipupa. Ndio maana nikaanza Usilie. Tulikuwa tukitoka ngoma kwenye bendi ya Endi, nikafika mesa, mbona ngoma nzuri lakini kwa sababu tunaimba imba wote naona haiendi. Ngoja mimi nijitegemee kwanza. Nikatengeneza Usilie. Nilivyotoa tu Usilie ikakubalika. Nikaenda Ulaya. Nikatoa Msaliti. Himo. Nilikuwa nilivyoenda Ulaya nilikuwa sitaki hata kurudi tena Bongo. Nilisema game kwa ngumu, ngoja nikae zangu Ulaya.
Ukaamua kidogo kutaka ukimbie.
Nitaka zangu Ulaya, nikasema mimi si tena Bongo yani, nikae zangu Ulaya.
Niache muziki tufanye kazi zingine.
Nilijua tu naweza kafanya ngoma yangu kule natuma, lakini nikae Ulaya. Nikatoa ngoma mbili, nikaitwa kwenye tamasha kubwa imefanyika kwa Tanzania. Labda sipo serious kama naruhusiwa kusema.
Ni fiesta. Yeah, ni usio kabisa.
Okay. Nikapata mwaliko wa Fiesta kutokana na ngoma zangu mbili zile.
Yeah.
Wakaniambia, alafu nilikuwa najua sana Chacha anipikia, anioji, kuna kipindi cha nyumbani nyumbani.
Sita sita. Ndio.
Sema ngoma inafanya vizuri, naangalia kwenye YouTube, naangalia kwenye Facebook, watu wa nini, naona watu wananitafuta.
Matumaini akaanza kurudi.
Nikaona kumbe wananitafuta Bongo. Nikapigiwa simu kwa Ruge Mutahaba, boss.
Wakati wewe upo kule kule Ulaya, bado Sweden huko.
Akaniambia mimi uko wapi? Nikamwambia hivi na hivi. Kazi inafanya vizuri, natakia na kuweka kwenye Fiesta. Nikasikuamini, sema Fiesta? Fiesta unakuwa ni Bongo Flava ndio unafanya Fiesta. Sasa mimi msana beno unafanya nini huko? Akanipa matumaini, ndio nikarudi, nikaingia kwenye Fiesta 2013. Nikaanza nilivyoenda nilikuwa noma, naangalia Bongo Flava wanapata shangwe yani. Kila msanii kupanda kwenye stage akipiga freestyle watu wanapiga kelele.
Sasa sisi nikaona kumbe sisi kwenye bendi haya mambo hayakuwa hatuna hiyo mambo. Sisi tunakuwa tunapanda kwenye sehemu mnaimba watu wanacheza yani.
Maono nini, lakini wadada pia wanawafurahisha hiyo sehemu.
Afu ile kwanza mnaimba unaweka mic watu wanakuimba ngoma yako.
Yeah.
Ilikuwa tabu. Nikaona kumbe ndio vitu zinafanya sisi muziki ya dance ishuke, ndio vitu kama hivi. Atule yani lazima ngoma zetu ziwe zinaimbwa, ziwe kwenye akili za watu.
Wananchi wazielewe. Yeah.
Yani wananchi kwamba ngoma lazima iwe hit ili uwe msanii. Unatakiwa utumie akili ya ziada. Naangalia Diamond akipanda kwenye stage na kwa vipi, naangalia Omi akipanda nasema kana piga mahesabu. Kumbe ndio hivyo. Mimi ni kijana najua kuimba, najua mimi najua kuimba, lakini kuna vitu ambavyo nataka kuchange yani.
Yeah. Uongezee.
Lakini bahati nzuri ya kwa mapenzi ilikuwa hit na safari sio kifo.
Yeah.
Kila nikiimba ukisikia na mimi najaribu naona nimekufa usiweke msi, watu wanatikia nasema ya safari sio kifo kidogo kidogo naelewa, nasema nilikuwa na ngoma mbili tu nilikuwa na perform. Nilikuwa napata tabu. Wale kina Yankila na kipana sio kila yangu watu ni kila, nasema hawa wadogo vipi? Kwa itabidi mimi niseme nao hawa watoto.
Asi unapotea.
Omi akipanda pale nai nai si nini ilikuwa hatari. Mara mie niyo nasema kumbe ndo hivi. Nikuturudi pale nikatengeneza nani kama mama.
Kuna maswali ambayo unaweza kunitumia kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo unaweza kumuuliza. Unatumia voice note, sauti, unarekodi sauti, unatumia swali. Kwa hiyo tukirudi tu namwekea maswali mwenyewe asikilize, ajibu mashabiki ambao wa muziki wake. Usiondoke.
Kila siku ni maneno, majungu na fitina, eti mimi ni nani nini, sifai kuwa na yeye. Kila siku makelele, jamani nini na mimi wanataka niachane naye, watasubiri sana.
Kuna watu ambao namba ya WhatsApp kama unavyoona hapo, una fursa hii, mgeni wetu ambao sasa hivi unamsikia tunaongea naye, unaweza kunitumia swali voice note kupitia namba yangu ya WhatsApp hiyo hapo. So yote ambao unalo wewe, mimi sikuzuii. So namchezea hapa mwenyewe swali anasikiliza, anajibu. Kwa hiyo maswali yetu tunayo leo matatu. Swali la kwanza ile hapa ile.
Asante Anganile Thompson kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Christian Bella. Naitwa Kachikinyoni aka Jeepers Creepers, natokea SUA Morogoro. Swali langu Bella, wewe una nyimbo zako nyingi ni kwamba unaimba kama solo artist. Kwenda kujua hii Malaika Bendi inaingiaje hapa, au kwamba kuna Bella kama solo artist au kuna Malaika Bendi kama Malaika Bendi? Swali langu ni hilo.
Nimemsikiza vizuri sana. Alafu hizo swali kama hivi napenda watu wanielewe zaidi.
Yeah.
Ngoja nieleweshe, tuko ndani ya TBC1 ambao watu wanaangalia sana.
Two.
Unajua bendi Malaika ni kundi la watu wanaosindikiza Christian Bella.
Ni bendi yako wewe hapa.
Yaani mimi ni artist ambao nasindikizwa na Malaika Bendi. Malaika Bendi ina support Christian Bella.
Swali la pili.
Naitwa Clementina Valeria, naishi Morogoro. Na swali kwa Christian Bella.
Watu wa Moro tu.
Bella, wakati unakuja mara ya kwanza kufanya music Tanzania, ulikuja katika bendi moja ilikuwa ikiitwa Kudo Impact. Baadaye mkaja mkahama katika ile bendi, na ile bendi ilikuwa na ina hit sana kipindi hicho. Ninachotaka kujua kutoka kwako ni kwamba kwa nini toka mlivyohama ile bendi haina uhai tena kama ilivyokuwa pale kipindi cha nyuma? Hamjisikii vibaya kwa hicho mlichokifanya? Asante.
Umeelewa?
Yeah, nimemuelewa. Nadhani anaongelea Kudo.
Kwamba umeondoka wewe bendi ikafa.
Bendi ya hajafa.
Au bendi ikawa sio tena haijulikani tena kama wakati wewe upo ndani.
Lakini watu wanaona Kudo tu, mbona bendi sasa hivi ni kati ya asilimia bendi nyingi hazisikiki.
Zote, yeah. Kwa sio sababu kwa sababu wewe umeondoka.
Wao wanasema tu mimi, lakini mimi nafikiri asilimia.
Yeah.
Sijataja majina la bendi, lakini wasije kasema mimi naponda. Sijaponda, lakini wasione kuna baadhi za bendi nyingi kuseme muziki wa dansi haisikiki.
Yeah, kweli. Yeah.
Na mimi kuondoka Kudo, kuna wenzangu waliobaki kule bado wanaendelea, wanapiga show, najua wanapiga show Msasani, wapo lakini.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Swali la mwisho ile hapa.
Afu kwa nini wote ni wanawake tu?
Sasa wanawake, jamani, wasema matatu kutoka wanawake. Next time tutapata wanaume. Hapa ndio wapenzi.
Sawa, sawa.
Okay, swali lingine hapa.
Ni kitu gani unakipendelea tukiachilia na mziki wako?
Okay.
Kama mimi kama napendelea kitu gani tofauti na muziki, napendelea sana kuchill kwenye beach kama sina kazi.
Vitu gani tofauti na muziki? Yeah.
Napenda kucheza game na PlayStation, video game, hiyo bali na kazi nikiwa nikitaka kurelax.
Video game hizo. Okay.
Yeah, nakuwa zangu beach, yani napunga upepo, napata idea za kuandika ngoma. Nikiwa nyumbani kama sina kazi, mimi ni mtu wa kucheza sana video game.
Leo uniambia unaenda kusaini mkataba na kwenye Fiesta.
Ndio.
Unafikiri Fiesta kama mwanamuziki ina umuhimu gani kwenye kukuza jina lako?
Inakuza jina haswa. Fiesta ni tamasha kubwa la Tanzania ambao zinazunguka mikoa, inaunganisha watu wengi sana ambao wanapenda muziki tofauti tofauti.
Lakini kwa nini wewe Christian Bella mwenyewe peke yako unaweza ukafanya show yako mwenyewe Tanzania nzima peke yako na ukajaza watu lakini ukapata pesa zaidi?
Ndio.
Kwa nini wewe na watu wengine?
Yeah. Mimi ni msanii pekee ambao najaza kuliko bendi zote. Hata Bongo Flava wenyewe wanaelewa kwamba Bella anaweza kajaza watu ya hatari sana.
Yeah.
Nimetoka kufanya miaka 10 hapa.
Yeah.
For ilianza Airtel huko kwa Nyerere huko.
Yeah. Yeah.
Foleni ilikuwa hatari sana. Fiesta inaunganisha watu wenye flavor tofauti tofauti.
Okay.
Kuna wapenda hip hop, kuna wapenda pale, kuna watu wanafuata Joh Makini ambao ukitangaza show yako haiwezi kuja, labda unawapata wanafuata Weusi.
Yeah. Ah, okay. Okay.
Kuna watu wanakuja kufuata labda Alikiba, kuna watu wanakuja kufuata sui nani, kuna watu wanakuja kufuata sui nani.
Yeah.
Kwa hiyo sali zangu mimi nikiwa kwenye stage nikifanya vizuri napata wale watu wanakuwa watu wangu, naongeza mashabiki, kwa sababu kuna mtu mwingine atokagi kwenye mashow, lakini akisikia Weusi anaamuka naenda.
Yeah, anaenda. Yeah. Kwa wale pia
Sasa wale watu wakija wakisikia mimi nimekamua vizuri, wanakuwa wananipenda, inaniongezea mashabiki. Watu wachoki mziki wangu yani.
nishike uitwa lini nishike?
Nishike na kama hata wiki bado ina, hata wiki bado ina siku kama 4.
Hata wiki bado. Kwa mtu ambaye hajasikiliza kidogo, kwa mtu mmoja asikiliza.
Okay. Mpenzi wangu sura ya Barbie, bwen bwen, anapenda kucheka kununa kwake no. Akikatika kidogo na data na mwita sheri, akitingisha bori napiga makelele she. Ah, katika wewe, kapinga wewe, oh meme si unajua nakupenda eh. Chakula changu cha kila siku ni wewe, nikila sishibi, sikubali kabisa kushare na mutu, kapinga muzuri, tukitoka watu wote macho kwake, nikulinde vipi wasije nipora baby, wene majumba mapesa magari wengi macho kwake, nikufiche wapi oh baby, mpenzi wangu sura ya Barbie. Bwe, bwe.
Kaka, shukrani sana kwa kuja bwana.
Yeah, inaitwa Nishike.
Thank you so much bwana.
Yeah, okay.
Bwana, mpaka next time.
Kapi wangu sura ya Barbie, anapenda kucheka kununa kwake na akikatika kidogo na data na mwita sheri,
Na next time tunamoja yule akunaga shemeji, yule msanii nani kaimba nyimbo?
Bana
Ule akunaga shemeji.
Manfongo.
Yo, for real next time man Fongo nimeongea naye, naongea naye.
Manfongo, Manfongo ndani ya Red Bull au vipi bwana? Ah, we are out.
Akitingisha bodi napiga kelele.